Karibu tena katika Makala360 mwana SNS popote pale ulipo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mwandaaji wa makala hizi ni Frank Lachman. Nchi ya Korea Kaskazini imegubikwa na mafumbo mengi, uvumi na utata. Karibu kila mara tunasikia kwenye vyombo vya habari kuhusu utawala wa kikatili na wa kibabe wa nchini humo. George W. Bush aliuita ukanda huu wa nchi kama mhimili wa uovu, yani Axis of Evil. Naye Condoleezza Rice akautaja ukanda huu wa nchi kama kituo cha udhalimu, Outpost of Tyranny. Hakuna kikundi au raia yeyote nchini humo mwenye uwezo wa kubadili misingi, sheria na itikadi kali zilizowekwa tangu enzi na enzi, labda raia huyu awe hajipendi yeye, familia yake na ukoo mzima. Sheria kali za nchi zilizowekwa kwa raia wake hufanya nchi hii kuogopwa hata na raia wake wenyewe. Kama watu wasemavyo, sheria zimekusudiwa kuvunjwa, basi usije ukazivunja ukiwa nchini Korea Kaskazini, kwani swala hili limefanya kutengenezwa na kujengwa magereza ya kijeshi kwa hawa ambao wanaamini sheria imewekwa ili ivunjwe. Makambi ya magereza ya kijeshi ya Korea Kaskazini si ya mchezo. Magereza haya ni ya kiama kwa wafungwa wengi. Ukiachilia mbali magereza hatari zaidi ulimwenguni kama Carandiru Penitentiary Brazil, gereza la Tadmor Syria, Black Dolphin Russia na gereza la kijeshi la Guantanamo Bay Cuba, basi kiuhalisia hatuwezi kuliacha kulitaja jina moja tu, nalo ni Camp 14 Kaechon. Ni jina ambalo ni rahisi kulitaja lakini sio zuri kabisa. Camp 14 Kaechon ni gereza la kijeshi la nchini Korea Kaskazini ambalo hutaki kujikuta ndani yake. Halielezeki kutokana na ukatili, adhabu kali, mateso na unyanyasaji mkubwa ambao utaukuta ndani ya gereza hili. Ni mojawapo ya magereza hatari zaidi ulimwenguni na limetajwa na mashirika ya haki za kibinadamu na machapisho ya ripoti za US Department of State na kuwekwa katika nafasi ya juu kabisa kama sehemu hatari zaidi kwa wafungwa kuwapo. Mahali hapa huitwa Devil Zone, hutaki kamwe kukanyaga. Sasa kwa leo, Makala360 inakupa stori ya matukio ya kweli ya kusisimua ya mwanaume pekee na aliye hai mpaka sasa aliyefanikiwa kutoroka katika gereza hili hatari zaidi duniani. Haikuwa rahisi, inatisha na kusisimua. Tega sikio mpaka mwisho kujua mengi kuhusu Camp 14, gereza la kijeshi huko Korea Kaskazini, ambalo kwa hakika si mahali salama pa kujikuta ndani yake. Karibu kabisa na katikati mwa mji kuna gereza hili hatari ambalo limechukua ukubwa wa eneo la mraba la karibu kilomita 150 linalojulikana kama Camp 14 au Kaechon. Kulingana na ripoti za idara ya usalama Marekani, Camp 14 ilijengwa mwaka 1959 karibu na katikati mwa nchi kama kilomita 64 kaskazini mwa mji mkuu Pyongyang. Limejengwa kwenye ukingo wa mto Taedong. Gereza hili ambalo limepewa jina la Camp 14 linachukuliwa kuhifadhi wafungwa wengi wa makosa ya kisiasa, ujasusi na wale wa makosa mbalimbali ambayo hayahusiani na siasa, na gereza hili la kijeshi linaweza kuchukua wafungwa 15,000 na zaidi. Wafungwa wengi wanatumikia vifungo vya maisha kwa kuonwa ni maadui wa serikali. Ndani ya gereza hili wafungwa hufanya kazi ngumu katika machimbo ya madini, mawe, viwanda vya nguo, ufugaji na kilimo. Gereza hili na mengineo yaliyomo nchini humo yanatumia sera inayojulikana kama adhabu ya vizazi vitatu, yani three generations of punishment. Nchini Korea Kaskazini, mtu anayekiuka sheria haadhibiwi peke yake, familia yake yote pia itakumbana na adhabu kali, na kosa la mtu mmoja linaweza kuponza vizazi vitatu vya mbeleni. Raia wengi nchini Korea hawathubutu kufanya makosa ovyo, kwani adhabu yake inaweza kuponza familia nzima na vizazi vya baadaye. Adhabu kali kabisa ya makosa makubwa huwa ni kupigwa risasi, kunyongwa au kupelekwa ndani ya gereza la kifo, Camp 14.
Na swala hili huwafanya raia wa Korea Kaskazini kufikiria mara mbili mbili kuhusu kufanya kitendo kibaya. Wafungwa wengi ambao wako ndani ya gereza hili hatari ni kwa sababu tu ya kuwa na uhusiano na mtu anayeshukiwa kufanya uhalifu. Wengi huishia kupewa adhabu ya vifungo vya maisha na kufia huko huko bila hata kufanya uhalifu. Inaumiza sana kufungwa na kutumikia adhabu kali eti kwa ajili ya kosa la mtu mwingine kabisa. Maisha ni magumu ndani ya gereza hili, na kutokana na njaa kali, wafungwa wengi huishia kula panya, vyura na nyoka, huku wakifanyishwa kazi ngumu kama watumwa. Ujasiri sio kukosekana kwa oga, lakini ushindi juu yake. Mtu shujaa sio yule ambaye haogopi, lakini yule anayeshinda hofu hiyo. Ni ndani ya gereza hili alitokea kijana mmoja jasiri na shujaa ambaye alidhamiria kutoroka kwa njia yoyote ile. Anajulikana kwa jina la Shin Dong-hyuk na anasimama kama mtu pekee anayejulikana aliyezaliwa ndani ya kambi ya gereza la kijeshi la Camp 14. Alifanikiwa kutoroka na kunusurika kifo, na hatimaye kupitia yeye majarida na vyombo vya habari vikubwa kama CNN, Washington Post na watu wengi duniani wakapata kuisikia hadithi ya kusisimua na kusikitisha juu ya mkasa wa kweli wa Shin na harakati zake za kujaribu kutoroka gereza hatari na lenye ulinzi mkali. Shin Dong-hyuk alizaliwa Novemba 19 mwaka 1980 ndani ya kambi ya gereza hili la kijeshi la Korea Kaskazini. Alizaliwa na wafungwa wawili ambao waliruhusiwa kuoana kama zawadi kwa kazi nzuri na kujituma katika kazi zao za kila siku. Baba yake Shin, ambaye kwa jina alifahamika kama Shin Gyung-sub, alimwambia mwanawe alipokuwa mkubwa na akiwa tayari mwenye uelewa kwamba walinzi walimpa mama yake kwa jina Jang Hye-gyung kama malipo ya ustadi wake wa kutumia mashine ya kuchongea vifaa mbalimbali katika karakana ya gereza. Shin aliishi na mama yake hadi alipokuwa na umri wa miaka 12. Ni mara chache sana alimuona babake aliyeishi katika gereza jinginelo la kijeshi liitwalo Camp 15 Yodok, na aliruhusiwa kumtembelea mara chache kwa mwaka. Kulingana na maelezo, Shin alimuona mama yake mzazi kama mshindani wa mgao wao usiotosha wa chakula, na kwa sababu hiyo hakuwa na uhusiano wa upendo na mzazi wake au kaka yake wa kambo ambaye alifungwa kwa sababu ya uhalifu wa mama dhidi ya serikali. Walinzi walimwambia Shin kwamba alipaswa kufanya kazi kwa bidii na kuwatii walinzi kila wakati, vinginevyo angeadhibiwa au kuuawa, jambo ambalo lilimfanya Shin atengeneze tabia ya unafiki na uchonganishi. Shin alisoma shule ya msingi na sekondari akiwa kambini. Shule ya sekondari ilikuwa ngumu kidogo kwa Shin. Muda mwingi alifanya kazi ngumu za kitumwa kama kubeba mawe, kung'oa magugu na kibarua kwenye mabwawa ya samaki. Wakati fulani alishuhudia msichana mdogo akipigwa hadi kufa na walinzi kwa makosa madogo katika machimbo ya mawe. Elimu aliyoipata haikujumuisha hata habari za kimsingi kuhusu Korea Kaskazini au kiongozi wa nchi. Walifundishwa kukubaliana na kukubali hatima ya adhabu za malipo ya makosa yao. Kambi hiyo ilikuwa karibu na bwawa la kuzalisha umeme na migodi ambayo wafungwa walilazimishwa kufanya kazi. Shin alikumbana na vurugu na kashikashi nyingi katika kambi hiyo, na alishuhudia watu kadhaa wakinyongwa au kupigwa risasi kila mwaka. Sehemu ya kidole cha kati cha kulia cha Shin kilikatwa na msimamizi wake kama adhabu kwa kuvunja cherehani kimakosa. Alishuhudia wafungwa ambao ni watu wazima na watoto wakipigwa kila siku, na wafungwa wengi wakifa kwa njaa, magonjwa, mateso na ajali za kazi. Alijifunza kuishi kwa njia yoyote kama kula panya, vyura na wadudu, na muda mwingine ikambidi aishi kama mnafiki na mchonganishi, yani snitch, kwa kuwaripoti wafungwa wenzake ili kujikosha kwa walinzi na askari jeshi wa ngazi za juu. Katika mawazo yake alijua atapata upendeleo fulani hivi, lakini haikuwa hivyo. Shin anakumbuka kwa uchungu alipokuwa na umri wa miaka 13, alisikia mama yake na kaka yake wa kambo wakipanga jaribio la kutoroka. Shin alikuwa amemaliza tu kunywa uji wa mahindi na alikuwa akijaribu kulala. Kabla ya usingizi kumpata, alisikia kwamba kaka yake wa kambo alikuwa amekimbia kutoka kiwanda cha saruji na kuja kwa mama yake tayari kwa mipango kutoroka Camp 14.
Shin alipata wivu kwa ndugu yake kwamba kwa nini hakuhusishwa na mpango huu, na pia wakati yeye aliandaliwa uji wa mahindi, kaka yake wa kambo aliandaliwa uji wa mchele, ishara ya heshima na utajiri. Shin alimwambia mlinzi juu ya mpango wa mama yake na kaka yake wa kutaka kutoroka. Alitarajia kupata zawadi na kupendelewa au hata pengine kupewa cheo katika gereza hilo hatari. Hata hivyo, mlinzi ndiye alichukua sifa zote kwa kuonekana kuwa yeye ndiye aliyegundua mpango huo, na badala ya kutuzwa, Shin alikamatwa na walinzi na walimtesa kwa siku 4 mfululizo ili kupata maelezo kamili, wakiamini kuwa yeye pia alikuwa sehemu ya mpango kutoroka. Kwa mujibu wa Shin, walinzi waliwasha moto wa mkaa juu ya mgongo wake na kulazimisha kuingiza ndoano kwenye ngozi yake kama adhabu, jambo ambalo lilisababisha makovu mengi makubwa ambayo bado yanaonekana kwenye mwili wake hata sasa. Tarehe 29 Novemba mwaka 1996, baada ya takriban miezi 7 ya kukaa katika seli ndogo ya saruji, aliachiliwa na kuunganishwa na babake ambaye pia alikuwa amefungwa kwa kosa la mkewe la kutaka kutoroka. Walirudishwa kwenye gereza kuu wakiwa wamezibwa vitambaa machoni na mikono yao ikiwa imefungwa. Kisha maofisa wa kambi walimlazimisha Shin na babake waangalie mauaji hadharani ya mama na kaka yake wa kambo. Shin alisema kwamba wakati wa kunyongwa kwa kaka yake na mama yake, katika akili yake ya ujana alihisi walistahili adhabu hiyo kwa kuvunja sheria za jela, na kinyume chake wote wawili walishindwa kumjumuisha katika mpango wa kutoroka. Alikuwa na hasira za wivu. Lakini baada ya kushuhudia tukio lile, kichwa chake kilielewa kuwa alikuwa mhusika mkuu na kisababishi cha mauaji ya kikatili ya mama yake mzazi pamoja na kaka yake wa kambo. Ilimuuma sana, alilia, lakini haikusaidia lolote. Tangu wakati huo alionyesha kujutia kitendo chake, akisema katika mahojiano na Anderson Cooper kwenye kipindi cha televisheni cha CBS. Katika mahojiano hayo, Shin alisema, "Mama yangu na kaka yangu, ikiwa ningeweza kukutana nao, ningependa kuomba msamaha kwa ajili ya matendo yangu." Na ni katika tukio hili la kusikitisha la kushuhudia kifo cha mama yake na kaka yake, akili ya kupania kutoroka Camp 14 ilimjaa Shin na mipango ikaanza kusukwa. Alipokuwa akifanya kazi katika kiwanda cha nguo, Shin alipata rafiki mfungwa wa kisiasa mwenye umri wa miaka 40 kwa jina Park, ambaye alikuwa amesoma vizuri tu na alikuwa amesafiri nje ya Korea Kaskazini. Park alikuwa tayari ameshatembea hadi Ujerumani Mashariki na China. Na mfungwa huyu wa kisiasa alimwambia Shin kuwa alishawahi kupeana mikono na Kim Jong Il, baba wa Kim Jong Un. Park alimweleza Shin kuhusu ulimwengu wa nje. Alimwambia kuhusu vyakula, majengo marefu, utandawazi na mawasiliano, vitu ambavyo Shin hakuwa na uelewa navyo kabisa, kwa sababu maisha yake yote amekulia gerezani na hajawahi hata kutoka na kuona ulimwengu wa nje. Kulingana na Shin, karibu kila mlo aliokuwa amekula kufikia wakati huo ulikuwa supu ya kabichi, mahindi na chumvi, pamoja na panya na wadudu aliokamata mara kwa mara. Alifurahishwa na wazo la kuweza kula chakula kingi kadri alivyotaka, ambalo Shin aliliona kuwa kiini cha uhuru. Alisema katika mahojiano, "Bado nafikiria uhuru kuwa ni kuku choma." Hivi ni vitu ambavyo hakuwahi kuvipata maisha yake yote. Shin aliamua kujaribu kutoroka na Park. Waliunda mpango ambao Shin angetoa taarifa za ndani kuhusu kambi na ramani ya gereza lote, wakati Park angetumia ujuzi wake kuhusiana na mazingira ya nje ya kambi endapo atafanikiwa kutoroka. Ilichukua miaka mingi kusuka mpango huo. Tarehe 2 Januari mwaka 2005, wawili hawa walipewa kazi ya kufanya karibu na uzio wa umeme wa kambi hiyo juu ya ukingo wa mlima wenye urefu wa futi 1200 sawa na mita 370 ili kukusanya kuni kwa ajili ya matumizi ya jikoni. Wakiwa wanachunguza kwa makini tofauti ya muda kati ya doria za walinzi, wawili hao walingoja hadi walinzi wazubae, kisha wakafanya jaribio lao la kutoroka. Park alijaribu kupita kwanza, lakini aliuawa papo hapo kwa kupigwa na shoti ya umeme wa voltage ya juu iliyowekwa kuzunguka ukuta wa uzio. Shin hakujali alichokiona. Kwa ujasiri alitumia mwili wa mfungwa mwenzake kama daraja la kupitia. Ingawa alifaulu kupita juu ya waya kwa kutumia mwili wa Park kama ngao kutuliza mkondo wa umeme, Lakini bado alipata majeraha makubwa ya kupigwa shoti na kuungua miguu, kitu kilichompa makovu ya kudumu miguuni mwake, hasa pale ilipoteleza kwenye waya alipokuwa akitambaa juu ya mwili wa Park. Akiwa anapanda ukuta na kujaribu kuvuka nyaya za umeme, kichwani mwake alijua jambo moja tu, nalo ni kwamba jaribio lake la kutoroka inabidi alifanya chini ya dakika 5 tu, la sivyo angekamatwa na adhabu yake ingekuwa kali mara 100 zaidi ya ile ya kuruka fensi ya umeme. Baada ya kutoroka, Shin alivunja ghala lililokuwa karibu na akapata sare kuu ya kijeshi. Akiwa amevalia sare hiyo, aliweza kujifanya mwanajeshi wa Korea Kaskazini nyakati fulani. Shin hakujua pesa, lakini ndani ya siku 2 baada ya kutoroka, alikuwa ameuza mfuko wa mchele wa kilo 4.5 aliyouiba kwenye nyumba fulani porini na akatumia pesa hizo kununua biskuti na sigara. Hatimaye alifika mpaka wa kaskazini na Uchina kando ya mto wa Tumen na kuwahonga walinzi wa mpaka wa Korea Kaskazini waliokuwa maskini wakiwa hawana hata chakula, huku wakiwa na uraibu mkali wa sigara. Shin alikuwa na umri wa miaka 23 pindi alipoweza kupanda na kupitia uzio wa mkondo wa umeme wa voltage ya juu kabisa na kutoroka Camp 14. Kwa sasa anakadiriwa kuwa na miaka 40 na 42. Kwa namna fulani, baada ya kuwahonga walinzi na wasafirishaji haramu ili wamvushe mpaka wa Korea Kaskazini, Shin alipata njia yake ya kuelekea Uchina, baadaye Korea Kusini na hatimaye Marekani. Kwa sasa Shin anaishi Seoul, lakini bado anasumbuliwa na kiwewe cha kisaikolojia cha maisha yake ya zamani katika kambi ya gereza la kijeshi la Camp 14, yani PTSD, Post Traumatic Stress Disorder. Tangu mkasa wa maisha yake, Shin amekuwa mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Anasifika kuwa mfungwa pekee anayejulikana aliyefanikiwa kutoroka kutoka kambi ya wafungwa ya Camp 14. Shin aliamua kuzungumzia historia yake nzima ya maisha ndani ya gereza hili hatari kabisa, na mazungumzo yake yaliwekwa hadharani na kusikilizwa na hadhira duniani kote. Alifanya hivi makusudi ili kuhamasisha ulimwengu na taasisi za haki za kibinadamu kuhusu hali tete inayotisha katika kambi ya magereza ya wafungwa ya Korea Kaskazini. Shin ametajwa kuwa sauti moja yenye nguvu zaidi juu ya ukatili ndani ya magereza ya kijeshi na amekuwa mjumbe wa tume ya Umoja wa Mataifa ya uchunguzi kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu unaofanywa na Korea Kaskazini juu ya wafungwa magerezani. Hadithi yake ni wazi inagusa sana. Ni kama movie na unatamani isiishe, lakini inasikitisha sana. Kupitia yeye, watu wengi ulimwenguni wamekuwa wakisaidia kuchochea harakati za kuongeza uelewa kuhusu kambi za magereza ya kijeshi ya Korea Kaskazini. Camp 14 ni moja ya magereza hatari ulimwenguni na kuna mengi ambayo hayajulikani na yamefichwa kuhusu mateso na adhabu kali kwa wafungwa. Na magereza haya yamekuwa hayachagui watoto, vijana au wazee. Adhabu ni ile ile na kazi ni zile zile, na kama ni njaa na ukatili basi ni kipimo kile kile, haijalishi rika. Usiombe kuangukia ndani ya Camp 14. Hadi hapa natumaini makala 360 imezunguka vyema na kukujuza mengi ya kusisimua kuhusu gereza hatari la Camp 14 la huko Korea Kaskazini. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi. Hadi wakati mwingine, asante kwa kusikiliza makala 360.